Karibuni sana jamani wenzetu wa bodaboda, huu ndio usafiri wetu ambao tunautumia mara nyingi. Nia na madhumuni ya kuwaita leo ni kwamba kumekuwa kuna malalamiko ya mara kwa mara kwamba watu wanaibiwa mafuta, watu wanapata mafuta pungufu kulingana na kiasi ambacho wao wanategemea. Unapoenda kwenye kituo cha mafuta unasema nahitaji lita 5 au lita 10 kulingana na kiasi unachokitaka, lakini mara nyingi kuna malalamiko ya kwamba mbona mafuta niliyotegemea labda itanipeleka labda tripu 2 au 3, nimetumia kwa tripu 1 ama 1.5. Sasa leo tulikuwa tunatoa elimu mahususi kwamba unapokwenda kwenye kituo cha mafuta, pampu zinakaguliwa. Zikishakaguliwa zinawekwa alama maalum ambayo tunaweka hii stika ambayo utaiona kwa nje. Hii stika itakuonyesha kwamba hii pampu imekaguliwa. Kwa hiyo ukienda kununua mafuta kwenye kituo chochote cha mafuta, hakikisha pampu inayomimina mafuta kwenye bodaboda yako ina stika hii kubwa. Stika hii tunapokwenda sisi wakaguzi wa vipimo tunaibandika kwenye pampu ambayo imekidhi vigezo, pampu ambayo inatoa mafuta kwa usahihi. Pampu ni mashine, ikiharibika tukipima tukakuta haikidhi vigezo tunaibandua. Kwa hiyo pampu yoyote ambayo haina hii stika ujue kwamba imeshapoteza sifa. Kwa hiyo hustahili kununua mafuta kwenye pampu yoyote ambayo haina stika kama hii hapa. Kwa hiyo naamini kwa elimu ambayo mmeipata leo pamoja na masuala mengine ya vipimo kwa ujumla wake itatusaidia na mtakuwa mabalozi wazuri kwenda kututangaza na kutangaza sifa muhimu za pampu ambayo unaweza kwenda kununua mafuta. Usinunue kwenye pampu yoyote, usinunue kwenye kituo chochote.
Kwanza naishukuru serikali. Serikali inaishukuru kwa jambo la kwanza kwa kutambua kwamba Watanzania walio wengi wanaibiwa pasipo wao kujua. Hilo ni la kwanza ambao nalishukuru kwamba wameliona hilo na wameamua kwamba walifanyie kazi. Kazi yenyewe ni kuchukua baadhi ya watu wawaelimishe na wale watu wakaelimishe jamii, kwa sababu uwezo wakasema waende wote kwa pamoja waweze kuiweza. Tanzania ni kubwa. Na baada ya kuligundua hilo kwamba wametuita sisi kwa upendo wao, wao wametuteua kwamba tuje sisi tusikize hoja walizozitoa, na sisi tumezisikiza hoja na sisi tunazichukulia na tunazipokea. Tutaendelea kuwapa Watanzania wenzetu ambao walikuwa walijui hili kwamba kuna wizi ambao unatokea wao pasipo kujua. Hilo nalishukuru. Mimi mwenyewe nimepata elimu kubwa kwa sababu mimi nilikuwa sijui kwamba naibiwa vipi. Si ndio? Na muda mrefu sana naendesha pikipiki na nisitoshe kama ni mafuta nilikuta nimeibiwa sana sheri pasipo kujua nyaraka muhimu ambazo nitakuwa nizifuatilie ili niweze kujua kwamba naibiwa au siibiwi. Kwa sababu serikali imeliona, imetufungua akili.